Taarifa tulionayo ni pamoja na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini kupitia kamati yake ya nidhamu imetangaza kumfungia bondia Hassan Mwakinyo kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kosa la kushindwa kupanda ulingoni kwenye pambano lililoandaliwa na kampuni ya uandaaji wa michezo ya PAF. Itoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, katibu mkuu wa kamisheni hiyo George Lukindo amesema mbali na adhabu hiyo, Mwakinyo ameamriwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 na adhabu hiyo inaanza hii leo Oktoba 10 mwaka 2023 na kumalizika Oktoba 10 mwaka 2024. Mwakinyo amepewa nafasi ya kukata rufaa ndani ya kipindi cha siku 7 kuanzia siku ya kutangazwa kwa hukumu hiyo. Kwa upande wake, bondia maarufu wa ulingoni kwa kipindi cha miaka mingi nchini Tanzania Japhet Kaseba ametoa maoni yake kuhusiana na sakata hilo, lakini pia promota maarufu wa ngumi J Msangi naye ametoa maoni yake kuhusiana na kufungiwa kwa Mwakinyo katika kipindi cha mwaka mmoja, taarifa ambayo imetolewa hii leo.
Kwa upande wangu siwezi kuizungumzia hiyo moja kwa moja kwa sababu sisi kama vyama shiriki au mimi nikiwa mwenyekiti wa mabondia Tanzania sikuweza kupata muda wa kuitumia ngapi kupata hiyo adhabu au pia kwa maslahi ya mabondia wetu Tanzania, lakini pia kwa maslahi ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama vyama shiriki hatukupata fursa hiyo kwa asilimia kubwa kuweza kushiriki na kuweza kuchanganua na hatimaye kufikia mwafaka na kufikia uamuzi wa nini kichukuliwe dhidi ya kitendo hicho.
Kwa masikitiko makubwa na kubwa ambalo, kwa nini nimepokea kwa masikitiko makubwa? Kwa sababu kwamba tumepoteza kitu katika mchezo ambacho naweza kusema hakupoteza Mwakinyo wala haikupoteza TPBRC, lakini mchezo wenyewe wa ngumi umepoteza kitu, na hicho kwamba kama nikiwa mdau nasema mimi nimepokea kwa masikitiko, kwa sababu hakuna wini, hamna wini katika TPBRC, hakuna wini kwa promota wala hakuna wini kwa boksa mwenyewe Hassan Mwakinyo, ila ni mchezo wenyewe ndio umepoteza kitu kikubwa.
Baada ya maamuzi hayo ya kamisheni ya ngumi nchini Tanzania, Hassan Mwakinyo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwa kusema, nilielewa mapema huu mchezo mchafu ni ya ovu, pamoja na dhamira zenu mbaya na hatima iliyotengenezwa kwa thamani ya pesa. Nafikiri sasa bila kupepesa macho tunalazimika kuweka vitu wazi wazi hadharani kwenye hili. Inapotokea tena ishu kama hii, kuwe na adhabu ya maamuzi, hususan mchezo wetu. Ni kweli pesa inaweza kununua haki na utu wa mtu, lakini hiyo ni kwa mtu boya asiyejua thamani na haki zake za msingi. See you soon, ndivyo alivyoandika Hassan Mwakinyo. Tutakuletea taarifa nyingine nyingi kwa wakati wote. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.